Yaani mimi kusoma kote tokea chekechea, primary mpaka sasa nimefika high school na nimefeli. Sina hata matumaini yani. Do. Isitoshe mama amenitegemea na pia jamii iliyonizunguka. Yaani sina matumaini. Naona tu ngajitose huyu kwenye maji.
Jamaa kwani vipi, kwani mbona hapatikani saa hizi? Si unaongea akasema nije baharini. Ngoja ndio mara ya pili. Ah. Ongea naye fresh mtu kama huyu sasa. Sasa nitafanyaje sasa? Ah, gani sasa haya? Uf. Ah, si ni Ali yule?
Nife tu.
Watoto wana matatizo watoto siku hizi yani. Sasa nini baharini sasa hizi?
Yaani muda wote yenye nimepoteza huo, afu nimepata hii reki.
Babiloni.
Ah.
Babiloni.
Mawazo mengi sana.
Mawazo ya nini dogo langu?
Stori ndefu.
Hiyo sehemu si fresh mwanangu hiyo. Hebu twende zetu. Twende zetu bwana. Mimi naelewa mambo yenu kule baharini. Twende zetu. Dogo langu, hiyo si place ya kukaa mwanangu ile. Eh?
Mawazo.
Kwa kitu gani juzi ndio juzi tu. Sasa kufeli, sasa ndio maisha ndio kwenda uje kujenga baharini pale. Ile mzee pale. Eh. Sasa wasema tatizo hata umefeli. Sasa kufeli ndio maana uje ukae baharini.
Mlikuwa nimeamua nije baharini nijitupe huko baharini mimi, at least naweza punguza msongo wa mawazo.
Ah, Babiloni sio wazo Babiloni hilo bwana. Watu wengi wamefeli na wakajikusanya na wakasonga na maisha bwana Babiloni bwana. Niangalie mimi na kupatia mfano ambao ulio hai. Unaona mimi hapa. Wanaonaje ni kwaje?
Nakuona maisha yako yako vizuri sana.
Niko fresh ndio. Lakini mimi nakwambia hata sikumaliza. Heri wewe umemaliza hata kama nikufeli. Mimi sikumaliza. Na nilijikusanya dogo langu na sasa na vile niko mtu ambaye naweza kusaidia katika jamii. Kwa hivyo unachokwambia Babiloni, kufeli unaweza kufeli. Ziko kozi nyingi za kuchomelea, ziko za mechanics, ziko nyingi kozi. Cha msingi dogo langu, twende zetu nyumbani. Kwa sababu mimi naenda nyumbani kwa madha, alafu mimi niregee. Mimi nilikuwa nilikuwa kuna samaki hapa. Lakini nilivyokuona nikasema ah, mtu mama kupika mahamri yule siwezi kumwacha. Nikasema acha niende kwanza nikuone. Sasa kama shida ndio hili, siwezi kukuacha hapa. Yaani kupeleka nyumbani kwanza kwa madha, alafu mimi regee zangu baharini jeje. Kwa samaki, unajua samaki na kamba kamba.
Sawa.
Poa bana.
Sawa.
Twende zetu. Sasa fanya hivi, hapa ndio nyumbani kwenu watu. Hapa nyumbani kujimaza.
Sawa.
Hivyo nikwambia uzingatie.
Sawa.
Maisha nyumbani.
Kaa na Martha fresh akueleze vitu vitakavyokuwa. Alafu mimi kisha Martha atamcheki mazima. Poa. Poa. Zingatia kuambia safi safi. Poa.
Usiingie ndani. Haya Babylon. Haya, mbona uko hivyo mwenzangu? Mwanangu. Yaani itoka yale mambo ya kufeli mtihani mwanangu, bado uko hivyo hivyo. Jambo lifanywa na Mungu toka kufeli mtihani umekuwa huzuni, mara uko hivi, mara uko hivi. Usijali mwanangu, kufeli mtihani si mwisho wa elimu. Mimi nimefight na wewe toka uko chini mpaka uko juu. Usijali mwanangu, hiyo ni kitu ya kawaida. Ile kata makanika, hiyo hali uiache, angalau nayo upate ujuzi. Usijali mwanangu. Maana mimi nimeingia kitambo, mfanya hesabu yangu ya mahamri niliyoyauza, pesa niliyopata, nataka ukanunulie mafuta, ukanunulie unga, bado sijakuona mwanangu. Tena umechelewa, ingia muda ambao sio. Achukua mfuko basi hapo. Nikutume vitu.
Sawa mama.
Ashika pesa mpango, acha nikuagize vitu. Chupa ndio hii. Sasa mwanangu, acha nikuagize vitu. Kanunulie hamira ya 20, iliki ya 20, unle samli robo, uto lita 1 na unga ngano wa dola kilo 4. Unga wa dola ni mzuri zaidi, manake hakuna kuminyana. Manake nitaushikashika hivi mara moja basi, maana hizi buka nyingine zina shida. Ushasikia mwanangu? Sasa halafu ukirudi niwekee vitu vyangu pale maskani kwangu. Manake nitaka nilale. Mimi hapa nilipokuambia nimechoka na mka saa 9. Sasa ukija ukishaka maskani kwetu, alafu wewe utaondoka ufanye shughuli shughuli zako. Mimi najipumzisha nalala. Nikiamka basi naenda urudi sasa hivi mwanangu.
Sawa mama.
Ufanye haraka tena.
Ah, mama.
Usinidanganye alafu kaenda kama unaangalia habari zako.
Sawa mama.
Tutaja kosana.
Da. Jamaa anachoma.
Oya, ni bomo ile dogo kumbe nkali oya.
Kwa hiyo fundi wangu ambiaje?
Hebu ichape ije hivi.
Hii bomu ya leo. Poa.
Leo ni ile kali.
Sina mimi nikienda choma naona nitapunguza mawazo yangu nilionayo. Acha niwagotea alafu nijaribu.
Fresh mwanangu.
Shwari.
Uko chonjo lakini.
Chonjo.
Fresh.
Sana blaza.
Sawa mwanangu.
Mzee mdunda lini?
Last year mazee, last year.
Naona paka kumekupunguza machua yani.
Bana siuelewa tena kibuku.
Kweli uko mahali sio kuzuri. Nashangaa kutoka shule aluzi.
Au sio? Ah, mwanangu siuelewa tena kibuku tena mwanangu.
Lakini najua kuma bomu malizi, maanake si unajua kule ndo kwenyewe Kisumu mwanangu Kisumbwezi. Kule ndo bomu ya pandwa.
Alikuwa tuchome lakini mwanangu, lakini mawazo kibao mwanangu.
Yaani mbaya blaza.
Nimefeli mtihani jamaa.
Oh, kufeli shule mwanangu, si kufeli kimaisha bro.
Sio noma hiyo mwenzako. Mwenzako machafu mbili mwanangu, na mbona sina noma tu.
Au sio jamaa?
Wewe cha kufanya piga mabomu yako mwanangu, toa mawazo, rudi nyumbani jibwage tu flash mpaka asubuhi, mbona utakuwa chonjo.
Au sio jamaa?
Hapo mawazo yote mwanangu hapo ushatoa. Wewe chukua kitu mwanangu wako huyo.
Nini mwanangu?
Haiangushwi hiyo.
Ukikohoa tambika bomu bro.